Filamu yetu inaanza hapa sasa. Tunakutana na bi mkubwa mmoja hivi. Huyu bi mkubwa ni bi mkubwa wake na Vanessa. Anamlalamikia mtoto wake, anamwambia mwanangu, yani wewe mimi mpaka nachukia kukuzaa, yani hutaki kuolewa, hivi shida nini? Sasa hapa Vanessa akanamwambia mama, lakini sio shida kwamba sitaki kuolewa, shida ni wanaume. Shida wanaume nini? Unajua kabisa mimi nasumbuliwa. Basi hapa mama akanamwambia lazima tu uolewe, yani lazima uolewe. Sawa mama, nimekuelewa, nitaolewa. Basi akamuoa hapo mama, na mama leo alikuwa anasafiri, akamwambia ninaporudi nikute tayari umeshaolewa, la sivyo unajua mimi nasumbuliwa na moyo. Upande wa pili huku tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Toby, yuko na rafiki yake. Yule rafiki yake anaitwa Peter. Sasa akanamwambia mshikaji wangu, maisha magumu sasa hivi. Peter akamwambia kwa hiyo unataka kuanzisha mchongo gani? Unataka uanze wizi? Hapana, mimi ninachotaka nianze, nataka nianze kujiuza kwenye mitandao. Ujiuze kivipi mshikaji? Mbona kama unaleta jao? Akamwambia mimi nataka nianze kujiuza kwa wadada ambao wanataka kununua wanaume. Upande wa pili hapa tunakutana na Vanessa na rafiki yake huyu. Huyu rafiki yake anaitwa Katinei. Katinei akamwambia rafiki yangu, unasumbuliwa sana na mama yako, inatakiwa utafute mwanaume mtandaoni. Kweli bwana, huku chumbani amefika hapa Vanessa akaanza kupitia kwenye blog za wanaume. Sasa kapita akakutana na blog ya mshikaji ndo mpya, kwanza ina followers 0. Basi akampigia simu. Sasa leo hii hapa anawahi kwenda kukutana naye, mara anakutana na huyo hapo bidada. Akamwambia hivi, wewe samani, nilikuwa napita tu. Wewe unaniambia samani? Ndio, naomba nisamee tu. Haina haja ya kuomba msamaha, wakati unajua kabisa hii barabara ya watembea kwa miguu na kimbiza gari. Mimi na wahi zangu kazini. Bidada akawa amewahi kufika hapa. Sasa mwamba ndo anafika naye kwa mara ya kwanza. Akamwambia naweza nikakaa hapa? Ah, njoo kae tu hapa. Wewe ndo Mr. Toby? Ndio, ndo mimi hapa. Sasa mimi na issue moja hivi. Nataka nikununue, yani uwe mume wangu wa kukununua. Kwa hiyo nahitaji kila kitu nitakachokifanya kitaka ukifanye. Mwamba akasema wewe usijali, lakini kitu cha kwanza inatakiwa ufuate masharti, tusaini mkataba. Mimi na mamangu ni mgonjwa, kwa hiyo shika huo mkataba saini, alafu utanirudishia. Basi sawa, nakutakia kazi njema. Mshikaji akawa anaondoka zake. Amefika huko anamwambia mwanangu, sio nikwambia tu siku ya kwanza tu kwanza nimepata followers 500, alafu nimepata na mchumba. Sasa sikiliza, siendi kufanya naye mapenzi, lakini yeye ananinunua mimi, ananilipa pesa. So nilikwambia mshikaji wangu. Sasa Peter kana mwambia, mbona sikuelewi unazungumza nini mshikaji wangu? Nazungumza nakwambia wewe sikiliza, pesa za nje nje hizi milioni 2 kwa mwezi. Mwamba akasema milioni 2? Kwa hiyo milioni 2 tu kwa ajili ya kwenda huko ulikojiuza? Ndio, nikwambia sisi wanaume tuna bei vibaya mno. Kweli bwana, mshikaji leo ndo anafika, anaonyesha sehemu ambayo atakuwa akiishi hapa. Akamwambia sikiliza, mimi nahitaji ufuate masharti yote ambayo utakuta hapo. Ah, sawa, twende kakuonyesha chumba chako. Basi bidada anaamua kumsaidia begi, lakini mwamba akasema achana nayo begi tu mimi nitabeba. Basi bwana, mwamba ndo hivyo anampigia simu rafiki yake Peter kwamba tayari mwanangu nimeshafika kwenye kamjengo hapa. Wewe yuko zake huko room kwake na anawasiliana na washikaji zake. Sasa akawa amekuja hapa, anavyokuja hapa anashangaa bidada anamkamatisha kisanduku cha pete. Akamwambia sikiliza, hicho ni kisanduku cha pete, fungua afu nivalishe, turekodi video nimtumie mama kwamba tayari nishapata mchumba. Basi ongea maneno mazuri sawa. Akamaliza kuongea maneno na akamwambia sikiliza, piga goti kabisa hapo, alafu nivishe pete. Sasa bidada kumbuka, huu mwanaume ni wa kumnunua na hapa anataka mdanganye mama yake. Basi mshikaji anamwambia poa, haya bado ngoja tuweke selfie hapa. Ah, usinishike huko, nishike kwenye kiuno. Sikiliza wewe ni mume wangu, eh? Nimekununua kwa mkataba bwana, mbona unataka kunishika kiuno eh? Basi akawa anajipiga selfie pale, tabasamu. Sasa wewe unashindwa kutabasamu, mwamba akatabasamu hivi, ah, tabasamu vizuri. Basi picha zikapigwa hapo zikamalizika, akamaliza ndoa ya mkataba. Haya, akawa amefika zake huko jikoni, anaushausha vyombo nini, anajimbia tu nyimbo, na hapa aka amempigia mama yake, anazungumza mama yake kwamba mam, tayari mimi nishaolewa. Mama akamwambia sawa, nitakutembelea siku yoyote ile. Yeye alizani labda mama yake atamwambia siku ili huyu mwanaume abaki mpaka siku hiyo, lakini sasa mama akasema siku yoyote ile. Kwa hiyo mshikaji inabidi abaki hapa. Hapa anaamua kumpigia simu rafiki yake na anamwambia ise, yani mama nimemwambia mimi nijua itakuwa namna fulani hivi. Sasa ilikuwa ni mida ya usiku, mshikaji kwanza amechelewa. Bidada anauliza vipi? Mwamba anasema vipi, kuna mtu rafiki yako kuna mwangalia? Rafiki yangu wewe si ni mume wangu, kwa nini unachelewa kurudi? Mwamba akasema ah, kumbe ni hivyo, mimi siwezi. Basi leo yeye anakuja kumwambia bidada amsaidie kupika, lakini bidada akasema wewe hapa ni mwanaume tu, kwa hiyo jikoni kwangu sitaki wala chakula changu hutokaa ukala. Kwa hiyo hiki chakula na kiandaa ni chakula changu mimi. Mwamba akawa anashangaa. Sasa huwezi amini, bidada amemaliza kuandaa msosi, basi yeye anakula, mshikaji hali. Sasa akawa anamwambia yaani wewe Kazi yako wewe ni kukaa tu ndani. Kwa hiyo chakula, mshahara na kao kulipa unaenda kununua huko hotelini. Mwamba akasema lakini mbona kama sio vizuri, ungekuwa unanipa hata chakula lakini. Basi Mwamba yeye anafanya kazi ya kufukuza inzi tu. Oya, unaambiwa kwamba huyu bidada ni noma. Akamwambia sikiliza, ndio maisha ambayo mimi na wewe nataka tuyaishi. Yaani sitaki kabisa mazoea kati yangu na wewe. Kwa hiyo wewe ni kama mtu ambaye nimekununua tu. Haya, huku nako rafiki yake huyu hapa anakuja Kantinei. Anamuuliza vipi, na Vanessa yupo? Akasema Vanessa yupo. Basi akamwambia sawa, ngoja nikazungumze naye. Sasa hatujui kwa nini Vanessa haolewi au Vanessa ndo ameingia kwenye mambo yetu haya. Haya bwana, bidada akawa anaenda kumwona Vanessa chumbani kwake. Mshikaji akaondoka zake, amekaa muda mrefu, anarudi zake anasikia kama vilio tu. Sasa anajiuliza, why, mbona anasikia kama kuna watu wanalia huku? Hivi kutakuwa na nini huku? Basi akawa tu anachungulia nini, anaangalia angalia. Jamani kuna nini huko? Basi mshikaji hakujua kwamba kuna nini, lakini anataka asogee, akagundua kwamba bidada analia mwenyewe, analalamika kwamba kwa nini haolewi. Basi leo asubuhi bidada anajiandaa kwenda kazini na Mwamba amejiandalia kauji kake. Mwamba anasema unaniuliza nini? Bidada akasema nilikuwa nakuuliza unakunywa chai? Mwamba akasema hapana, nakunywa uji. Basi bidada akawa anaenda zake kazini. Sasa Mwamba anakuja kumsimulia rafiki yake, oya sikiza mshikaji wangu, oya anakuambia hili dili limekuwa ni dili nzuri, yani dili limenoga vibaya mno. Mwamba akasema lakini hilo dili kumbuka lisije likawa dirisha. Hapana, yani huyu bidada ni kwamba yani da mimi mwenyewe nampenda, lakini kwa sababu nipo kikazi zaidi. Mshikaji anacheka tu. Haya bwana, leo hii hapa Mwamba ameingia zake mtaani kutafuta chakula, akakutana na huyu bidada akamuuliza, samahani dadangu, nauliza chakula hapa nakouza. Bidada akasema hapa chakula nakouza hakipo, labda twende nikakupikie. Kweli bwana, Mwamba akafunga safari mpaka kwa huyo bidada. Basi akampikia chakula na hapa amempa matunda. Bidada anauliza, kwa hiyo leo umekula wapi? Mbona kama vile umekuja na matunda? Basi bidada akaambiwa kwamba nimekula kwa jirani. Basi akawa amebadilisha channel. Vipi, mbona unabadilisha channel? Mimi naangalia mpira. Ah bwana, mipira unaangalia mipira sasa. Sikiza, mimi si ndo mwenye nyumba. Kwa hiyo niache nifanye mimi ninachojisikia. Sikiza, wewe ni mtu tu wa kununua. Mwamba basi akaamua aende zake kulala, akamwacha bidada aendelee kuangalia taarifa za habari. Basi akawa anasikiliza hapo habari, muda mrefu umepita, akawa anamuita Tobi. Sasa huyu Mwamba anaitwa Tobi, akamuita wewe Tobi, Tobi, hebu amka. Tobi anakurupuka, oh, his name of Jesus. Oh, shetani shindwa. Ah, vipi tena? Hey, anashtuka. Jamani, ha, we vipi nini tena chumbani kwangu? Una shida gani sasa? Bidada akamwambia, yani una akili. Yaani mke wako yuko sebleni, wewe unakuja kulala. Unasubiri mpaka na mimi ninapoenda kulala ndio unaenda kulala. Da, masharti yamekuwa magumu sana kwa mwanetu hapo. Da, I say noma sana. Basi leo mshikaji ameamka zake ni tizi tu. Yuko zake kufanya zake mazoezi. Basi akamaliza kufanya mazoezi hapa ya kamba, akawa amevua nguo yake ya juu. Oya, Mwamba ni kwamba amekatika ile kinoma. Sasa mshikaji wakati anapiga zake tizi hapa, sasa huku nako bidada anamchungulia dirishani. Bidada ni kama amemwelewa mshikaji hivi, akawa anamchungulia, da, tabasamu tu. Na hapa akawa anazungumza na mshikaji. Mshikaji akawa amemwomba gari, lakini bidada akamwambia usijali kuhusu gari, basi mimi nitakupatia funguo, lakini wewe unaendesha vizuri. Mwamba akasema usijali, hapo zamani nilikuwa dereva daladala, kwa hiyo niko vizuri, siwezi kugongesha gari lako wala kuliharibu. Bidada akamwambia sawa, mimi nitakupa funguo, wewe hata usijali. Leo hii asubuhi mshikaji anataka kufua zake nguo, bidada anakuja kumkataza, wewe unafuliaje mashine? Mwamba akasema ndio nafulia mashine. Bidada akamwambia sikiliza, inatakiwa ufue na mikono, mashine unamaliza umeme. Da, Mwamba akaanza kuona jau, ikabidi tu achukue nguo zake arudi. Sasa leo mshikaji amekabidhiwa ndinga, amekutana na huyu mrembo ambaye alimsaidia chakula. Eh, mrembo vipi? Mrembo karibu kwenye gari. Mrembo akasema sawa. Oya, unajuaga gari ndo mwisho. Yaani gari, ukiwa na gari huwezi ukatongoza mwanamke. Yaani unamwambia tu ingia kwenye gari, amekubali. Kweli bwana, bidada akawa amezama zake kwenye ndinga hapo. Mshikaji akaanza kumwambia, he, unataka nini? Mimi bidada akamwambia, mimi ninachotaka, mimi nataka tu ninywe juisi, niende bichi. Basi Mwamba akamwambia vyote hivyo mimi nitakufanyia. Kweli bwana, Mwamba akamfanyia kila kitu na akamtoa out, akamnunulia mazagazaga kibao. Bidada akawa anashukuru tu pale. Nashukuru sana kaka Tobi. Basi Tobi anafika zake hapa anamwambia sikiliza bidada, nilitoka mara moja kwenda kununulia vitu. Kwa hiyo ndio utoke na gari langu? Eh? Bidada kumbuka amemuona na yule mwanamke sasa kana mlalamikia mshikaji. Mshikaji akasema lakini usiniruhusu, hata kama nilikuruhusu kuanzia leo usije ukashika gari langu hata siku moja.
Mpumbavu wewe, yani gari langu ulione kama kituo cha polisi, sawa? Basi akamfokea sana hapa mshikaji na akamkataza asishike tena gari lake, lakini mshikaji akawa anajiuliza why. Kumbe bidada ni amemwona mshikaji na dem, basi akawa ameamua kuchukua funguo ya gari anaondoka zake. Lakini mshikaji akawa anajiuliza why imekuwa hivi ghafla ghafla tu, na kwa nini anatokea yote haya? Basi yeye hajui mshikaji nini, dada ameanza kuwa kigeugeu. Huku upande wa pili jikoni, bidada yuko zake hapa jikoni. Sasa maji yakawa amefunguliwa hapa, akamwita mshikaji, oya wewe wewe, anatoka hapa kuja anamuuliza, we vipi, we kwa nini unaacha bomba wazi kule hivi, wewe unalipaga bili? Mshikaji akasema maji yalikuwa hayatoki, kwa hiyo nikawa nimefungua nimesahau. Sasa kwa hiyo mimi ndo nikulipiage bili. Sasa hapa kuna rafiki yake akawa anamwambia msamaha Kantinei. Kantinei anamwambia msamaha, rafiki yangu si mizi mara akamwasha kibao, we mpumbavu wewe, yani mimi nilipie bili alafu wewe uje ufungulie bomba tu. Anakuja rafiki yake anamkataza, lakini sio poa hivi, hebu twende tukazungumze kwanza ndani. We mshenzi huyu, yani amekaa tu hapa. Lakini rafiki yangu ukumbuke wewe ulimnunua huyu, sio kusema ndo kwamba eti uanze kumtesa, sawa? Huyu ana uhuru wote ule, hata kama umemwandikisha mkataba anaweza kaondoka ujue, eh? Akaambia hata akiondoka mwache, lakini unachokifanya sio poa kabisa. Yaani nimemwonea huruma kijana wa watu, acha kumtesa bwana. Sikiliza, ana haki zote za kibinadamu, ana haki yani wewe mpe haki, nimpe haki zake. Kwa hiyo haki ndo anaacha maji anadondoka, anamwagika, anajua bili shilingi ngapi nalipia mimi. Akawa anasepa tu pale. Oa leo sasa mshikaji yuko zake huko jikoni, kabidi tu amwambie bwana, mimi nataka nizungumze na wewe. Bidada anatoka zake, mwamba anamwambia sikiliza, mimi nimechoka, yani nimevumilia, huu mkataba nataka niuvunje. Lakini bidada akamwambia utauvunja kivipi, ulisha saini na unataka unilipe, unajua kunilipa shilingi ngapi ya mkataba huu? Utakuja kunilipa hela zote ambazo nianza kutafuta tangia mdogo mpaka nimekuwa, utakuja kulipa zote. Basi mshikaji akamwambia, kwa hiyo unafikiri mimi naogopa kuondoka? Mimi siogopi kuondoka, lakini sema kwa sababu mwenyewe umeamua, sasa ngoja nifungashe vitu vyangu na nisepe. Dada akacheka akaambia, yani unafurahisha kwa kweli. Sasa leo mwamba ameingia zake chumbani akawa anawaza, ah, huyu mshenzi huyu, subiri kwanza nikusanye vitu vyangu. Sijaua mimi, hebu ngoja niende zangu magetoni tu, maana huyu bidada huyu ananiendesha kweli bwana. Mshikaji anachukua zake begi hapo na anaamua kuweka nguo, anaamua kuondoka zake. Sasa wakati anataka kuondoka akakumbuka, ngoja kaongea na mshikaji wake. Huku mshikaji wake huyu ni IT. Sasa mshikaji hapa anashangaa pesa zake zote zimechomolewa kwenye account. Hapa mshikaji wake akawa anajisifia kwamba da, aisee, nakwambia ni kuna kitu nakifanya hapa kinafaulu. Sasa huyu mshikaji anaamua kumwaki mshikaji, anahaki pesa zake zote za benki, mifumo yake yote, na anachukua pesa zote hadi alizopewa na yule bidada milioni 20, ambazo bidada alimwambia tu hizo milioni 20 ni kwa ajili ya kukaa mwaka mmoja. Akawa anamwambia huyu mshikaji wangu, wewe umehaki. Da, anagundua kwamba mshikaji Peter sio mshikaji. Da, unaweza ukawa unacheka na mtu kumbe yeye huyo mtu acheki na wewe bwana. Oya, noma sana. Basi pesa zake zimechukuliwa na hapa mshikaji amelewa ile kinoma, ni amefika zake huku nyumbani kwa bosi wake analalamika tu, jamani Peter ni mwizi, Peter ni sikujua Peter kama ni mwizi. Bidada anafika hapa anaamua kumsaidia mshikaji Toby. Sasa Vanessa anashangaa, why huyu anakunywa pombe kali na sio kawaida yake. Basi wakati Vanessa anamuinua, kwa bahati mbaya alikuwa na nguvu. Oya, so akamdondokea mshikaji Toby. Kilichotokea hapo ni nini sasa? Unaambiwa ni mikunjano tu ikaanza miuno. Unaambiwa kwanza bidada hapo alipo ni kwamba miaka mingi yani hajawahi. Sasa leo hii hapa bidada akachukua nafasi hii hii kuichezeshea. Oya, mshikaji ameelewa zake, bidada akachukua nafasi akaenda kulala naye. Oya, unafikiri iko fair hii? Mwamba akija kukurupuka asubuhi itakuwaje? Leo asubuhi bidada yupo anajilemba kwa ajili ya kuelekea kazini. Sasa bidada tayari amesha fall in love, yuko zake hapa anawaza vipi jamani, ah see. Da, anakumbuka ile tukio la usiku jana, da linamwazisha kinoma yani. Anashindwa hata kufanya kitu chochote kile kwa amani kwa sababu da ile busu ilikuwa ni nzito vibaya mno. Unaambiwa kwamba ni noma. Basi dada wakati anajilemba zake hapa, akawa amemaliza anaondoka zake. Anamsalimia mshikaji lakini mshikaji hakumjibu. Sasa leo hii hapa mama yake na Vanessa kama ametimba. Sasa swali sema atakuja siku yoyote ndo ametimba. Mshikaji akawa anaigiza, ah mam, so najua tayari mama akija hapa akiondoka ndo alisema mkataba utaisha. Kweli bwana, mama ametimba. Mama akamwambia habari yako mkwa. Da aise, kuko vizuri. Ah, wewe ndo umeamua kumpenda mtoto wangu. Mshikaji akamwambia ndio. Wakati wanazungumza Vanessa kama ameingia hapa. Kwa sababu mapenzi ya kuigiza ikabidi amvute Vanessa, ampige busu moja takatifu. Akamwambia mama, sisi ndo tumeshakubaliana tunapendana. Basi mama akasema wow jamani, na enjoy na furahi kuona umemuoa mtoto wangu, yani nafurahia kwa kweli. Mtoto naye akamshukuru mama yake. Basi Mimi nakushukuru sana. Wakawa wanapata msosi pamoja, na hapa mshikaji akawa anamwambia mama mkwe wake kwamba mama mkwe, da aisee, umezaa mtoto mzuri, hongera sana mama, maana mtoto wako ni mzuri. Mama anatabasamu tu. Sasa mama hajui kama haya mapenzi ni ya kwenye video, ni mapenzi ya kuigiza. Mama hilo swala halijui kabisa mzee baba. Na mshikaji baada ya kumaliza, siku inayofuata mshikaji amekutana na huyu bidada hapa. Sasa huyu bidada akawa anamwambia, da, nashukuru sana kwa zawadi. Yaani nakushukuru sana Toby. Toby anatabasamu tu akamwambia usijali my dear, yani usijali. Hii zawadi ni kwa ajili yako tu. Sasa wakati wanazungumza hapa, kuna Vanessa kana ingia hapa na rafiki yake hapa. Sasa Vanessa akamwambia, kwa hiyo wewe umeamua kunisaliti eh? Sasa ngoja nikuonesha. Akamwagia maji huyu demu wake na Toby, akawa anajichenga hapo. Demu wake na Toby akamwambia, kwa nini umenifanyia hivi? Mshikaji akamwambia, naomba nisamee tu, yule pale mimi ameninunua, mimi najiuza, kwa hiyo amenunua kwa muda, kwa mkataba, kwa hiyo naomba nisamee mpenzi wangu. Nikusamee? Mimi siwezi kukusamea aisee. Labda dunia ishuke. Ngoja niondoke zangu na usije tena kwangu. Jamani bidada, basi leo mshikaji anakuja kumlalamikia huyu mwanamke. Wewe mwanamke, yani wewe umeninunua na mimi nakusaidia tu ili mamako asije akadondoka na ugonjwa wake ule ambao unamsumbua. Ndio maana mimi nilikubali. Unafikiri la sivyo nisingekubali. Yani sikupendi hata kidogo. Yani ulivyo, yani sikupendi hata kidogo, huwezi amini. Sasa muda wote wanalalamikiana, wanatupiana vijembe, kila mmoja anamtupia mwenzie vijembe. Akaambia sikiliza, kwani wewe unanichosha? Yani unanichosha tu. Mimi mwenyewe kwani nakutaka? Sasa wakati analalamikiana hapo kwamba hii ndoa kwanza ndoa yenyewe ya mkeka ulinunua. Mama yake anakuja anasikia kila kitu. Mama anakuja kuuliza, jamani, ni ukweli nilichokisikia? Eti nilichokisikia ni ukweli? Basi anawakalisha kikao hapa. Mama analia vibaya mno, anagundua kwamba mtoto wake kumbe alikuwa anamdanganya bwana, kumbe hajaolewa. Yaani kumbe hujaolewa, ulikuwa unanidanganya muda wote huo, mimi unanichukulia zozo tu eh? Hivi kwa nini unanifanyia hivi Vanessa? Vanessa anapiga goti, anamuomba msamaha mama yake. Naomba nisamee mama, eh? Nisamee tu. Mama analia kishenzi, mama mimi sijaolewa. Basi mama anaondoka zake. Sasa mitaa hii Vanessa amekuja zake hapa, anakutana na barua ise. Oya, noma sana. Mshikaji ni kwamba ameondoka zake mazima. Sasa mshikaji anakuja kumwomba msamaha hapa. Anamwambia sikiliza, naomba nisamee. Mimi nimeondoka lakini nimeamua kurudi. Kwa hiyo kubeba begi zangu, nataka niondoke kabisa kwenye maisha yako, sikutaki. Kwa hiyo endelea kubaki. Kulingana na dada alikuwa na tabia mbaya, mshikaji akaamua kuondoka zake. Sasa mshikaji anamfuata huyu bidada ambaye alimsaidia kile chakula. Basi anakuja kumuomba msamaha, bidada anakubali. Anamwambia mimi nimekusamee, lakini vipi kuhusu yule dada tena akija kunikuta, so atakuja kuniua? Mwamba akamwambia haya ni mapenzi yangu mimi na wewe, yule ni bosi wangu tu, hana chochote cha kuniambia, na mimi kuanzia leo nitaanza kuishi hapa pa kwako. Basi bidada anafurahi kinoma noma, anamwambia da, I say, yani ni kama ndoto, kwa sababu tangia nimezaliwa sijai kuaga na mwanaume mzuri kama wewe. Bidada mpaka machozi yanamtoka, maana walimwambia hutoolewa, lakini hatimaye amempata mtu wa kumuoa. Nashukuru sana kakaangu, yani asante sana my dear, asante sana my husband. Basi mshikaji anampiga busu na mwisho wa siku wanafunga ndoa, na huu ndo unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Dondosha komenti yako hapo. Unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Tukutane kwenye comment hapo. Naitwa DJ Panado, zira kutuliza maumivu. Bye bye.